Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Imefahamika kuwa hadi hivi sasa Simba imetumia shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya usajili wa msimu ujao wa Ligi Kuu Bara, Ligi ya Mabingwa Afrika, huku kipa Aishi Salum Manula na mshambuliaji wa TP Mazembe Deo Kanda akiongoza katika dau la usajili. Timu hiyo hadi sasa imefanya usajili wa wachezaji wapya 9 huku ikiongezea mikataba wapya nyota wake 7 ambao mikataba yao ilimalizika mwishoni mwa msimu uliopita. Simba imepanga kukiboresha kikosi chao kwa usajili wachezaji bora wenye uwezo na uzoefu mkubwa wa kucheza ligi ya michuano ya kimataifa wanaoshiriki mwaka huu. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia Dream Online TV, timu hiyo hadi hivi sasa imetumia kiasi hicho cha fedha kwa usajili wake ambao umepania kufanya vyema, ikiwemo kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini kubwa zaidi ikiwa tayari imeshakwisha kutumia bilioni 1.3. Lakini pia mtoa taarifa huyo amesema kuwa Manula na Khan ndio wanaongoza katika usajili huu ambao kila mmoja amesaini kwa shilingi milioni 120, huku wafuatao wakifuatiwa na kuvuna dau nono ni nahodha John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Sharaf Eldin, Shiboub Ali na Clatous Chota Chama pamoja na Erasto Edward Nyoni waliosajiliwa kwa milioni 100 100 kila mmoja. Lakini wengine ni Francis Kahata, Mohamed Hussein, Ibrahim Ajib, Trey Santos da Silva, Gerson Fraga Vieira na mshambuliaji Wilker Henrique da Silva raia wa Brazil, ambao wote wamesajiliwa kwa shilingi milioni 80 kila mmoja. Simba ndo hiyo kwa wachezaji takriban 16 tayari wameweza kutumia kitita hicho cha bilioni 1.3, ikiwa ni zaidi ya msimu uliopita mpaka sasa, ikiwa bado tu hata usajili hujamalizika, ikiwa listi inaendelea na kufahamu kina nani wanasajiliwa kwa wakati gani na kwa nini pia watatambulishwa kunako siku ya Simba Day. Inazungumzia tarehe 8 mwezi wa 8 8 8 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Umekuwa ni utaratibu wa Simba kila mwaka kuweza kutambulisha wachezaji wao siku ya Simba Day ambao hutambulika hivyo na kucheza mchezo wa kirafiki na timu yoyote ikiwemo timu kutoka nje ya Afrika, lakini pia Afrika na Afrika ya Magharibi zimekuwa zikihusishwa kuweza kucheza na Simba kunako mchezo wa Simba Day na kuweza kuchagiza zaidi kutambulisha jezi mpya itakayotumika msimu ujao ikiwemo ya ugenini pamoja na ya nyumbani. Nazungumzia home and away jezi ambayo itatambulishwa, lakini baada ya hapo pia wakitambulishwa wachezaji wote watakaohusika kunako msimu huu ambao utafuata 2019 2020 kunako mechi za kimataifa, lakini pia mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara hapa nyumbani kwetu Tanzania na kwingine kwingi. Unadhani dau hilo la bilioni 1.3 ni inaendana na thamani ya wachezaji na uwezo wa wachezaji waliosajiliwa? Kwa mtazamo wako tu, karibu uweze kuacha maoni yako kwa hilo, na baada ya hapo pia hakikisha una subscribe na kukaribisha wengine pia waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuongeza idadi kubwa ya wanafamilia wa Dream Online TV dam dam milele, ambao utaendelea kuwa pamoja zaidi katika taarifa zetu mbalimbali zikiwa nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Kevin Novat, tembelea kurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novat. Baada ya hapo pia hakikisha unakuwa sehemu ya familia Dream Online TV na kupokea taarifa na kupata taarifa na kushare taarifa kwa wengine zaidi kwa kukaribisha na kueleza namna ya kusubscribe na kusubscribe. Baada ya hapo pia wanakuwa ni sehemu ya familia itakuwa inapokea taarifa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Usikwame popote katika kupokea kwako taarifa. Unaweza ukatumia simu yako mkononi kuweza kujihakikishia taarifa hizo hata ukiwa kwenye daladala, njiani unatembea, lakini pia ukiwa ofisini na popote pale unaweza kuendelea kuenjoy na kupokea taarifa zote hizi ambazo zinatokea kwa wakati sahihi, muda sahihi, bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema. Baadaye tena.